Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa ujambazi wa mzee wa kanisa ulivyoua watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Basi niliacha gari nikisingizia lina tatizo la misi. Nilibeba begi na kuondoka gereji hadi barabarani. Nikapanda pikipiki hadi sokoni pia. Nilinunua mfuko wa sulfate, wengine wanaita safreti. Begi nililiingiza kwenye sulfate, nikaondoka na pikipiki hadi nyumbani. Pesa zile nilipozihesabu zilikuwa shilingi milioni 52,700,000. Ndiyo zilikuwa hizo. Nilinunua Toyota Kenta jipya kabisa la kubebea mizigo. Nikampa dereva, mimi nikaendelea na ile pickup yangu. Nilinogewa na pesa za ujambazi sasa. Nilifanya juu chini nikapata sehemu ya kukodi bunduki na bastola. Kwa matumizi ya siku moja ni shilingi 300,000 tu. Na nilipojua nina kazi ya kuvamia na kupora mahali, nilikodi bunduki au bastola. Uhalifu huo ulinifanya nikabadilisha maisha yangu. Nilijenga nyumba kubwa Kawe na nikanunua gari la kutembelea pia. Pikapu nikampa dereva mwingine. Nikafungua na miradi mingine. Sasa heshima ilipanda zaidi. Kule kanisani Temeke awali nilikuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama. Mara nikaja kuwa mzee wa kanisa. Hapa nataka kusema jambo moja. Baadhi ya makanisa watu ambao wanapewa uzee wa kanisa, wengi ni wale wenye uwezo wa kifedha, wenye uchumi mzuri. Sisemi ni makanisa yote, lakini yapo. Na hao wenye uchumi mkubwa hawachunguzwi vyanzo vyao vya pesa kama mimi ambavyo sikuchunguzwa. Na sio uzee wa kanisa tu, hata vyeo vingine pia. Waumini wanaopewa wanakuwa na sifa hiyo. Kama sio wenye nafasi ya pesa, basi wana nafasi au vyeo makazini mwao. Kazi ya ujambazi inahitaji mipango na akili ya ziada. Kabla ya kuvamia mahali na kupora, unafanya utafiti kwanza wa kujua mazingira yalivyo. Mara nyingi unatakiwa kujua muda wa kuweza kuingia kwenye tukio, kujua ulinzi upoje, kujua kiasi gani cha pesa unaweza kukipata, na nini hatari ambayo inaweza kukutokea kwa uzembe au bahati mbaya. Jambo lingine kubwa sana ambalo unatakiwa kujua ni muda wa kutumia kuvamia na kupora pesa. Kuna uporaji mwingine ukifanyika kwa dakika 5 unaweza kukamatwa, au pengine kuuawa kabisa na walinzi au wananchi wenye hasira kali. Hakuna jambazi ambaye anaweza kuvamia mahali bila kufanya utafiti. Lazima ajue usalama wake, ajue wapi akifanya makosa mpango hautafanikiwa, ajue katika mpango wake nani ni kikwazo kwake, na huyo kikwazo anaweza kuondolewaje katika kuwa kikwazo. Kama nilivyokwisha sema awali, nilishakuwa mzoefu sana. Nilishafanya matukio kibao. Nilishaua mara mbili watu ambao walikata kutoa pesa kwa hiari yao baada ya kuvamiwa. Siku moja nikiwa naendelea kuwa jambazi mbobezi katika ujambazi na ni mzee wa kanisa pia, nilipata wazo la kwenda kuvamia nyumba ya jirani yangu mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa tu. Anajiweza kiuchumi. Ana maisha ya kifahari. Nyumba yake ina geti kubwa na mlinzi binafsi wa kutumia kirungu. Huyu mfanyabiashara alikuwa na magari matatu. Ana maduka mawili makubwa na biashara nyingine. Ndiyo ni jirani yangu, lakini hatukuwa na mazoea, yani tulifahamiana tu. Nilitumia siku 3 kuchunguza muda na urudi nyumbani kwake. Nikagundua ni saa 4 hadi saa 5 usiku. Pia nikagundua akifika getini hapigi honi kufunguliwa geti, lakini mlinzi anafungua. Nilichunguza ni kwa nini. Nikagundua kuwa huwa mke wake anaona gari kupitia CCTV kamera.
Halafu yeye anamwambia mlinzi afungue geti. Huenda ni nia ya kufanya hivyo ni kumwepusha ishara kwa waovu kusikia honi kila siku usiku. Hivyo na mimi nikajua kumbe mkewe ataniona nikifika getini. Hivyo nilitafuta soksi ndefu, kubwa, nyeusi kwa ajili ya kuivaa kichwani. Nikaitoboa matundu sehemu tatu, sehemu ya pua, midomo na masikio. Nikatumia siku tatu nyingine kufanya mazoezi ya nirieso nikiwa navaa ile soksi na kushika bastola. Nilishika kisu nikijifanya ni bastola sasa, maana nilikuwa sijakodi bastola. Isingekuwa rahisi kufanya hili zoezi nyumbani ambako mke wangu yupo. Kwa hiyo kwa siku tatu zote nilikuwa nakwenda kuchukua chumba kwenye nyumba ya kulala wageni na kisha kufanya mazoezi yangu humo. Nilipomaliza niliondoka zangu. Siku ya tukio ilifika, asubuhi nilikwenda kukodi bastola kwa matumizi ya usiku hadi asubuhi. Yaani kwa saa 24. Niseme kidogo hapa, kule kwenye kukodi silaha tulikuwa tunaandikishiana. Siku zote ilikuwa hivyo, iwe bunduki au iwe bastola. Lakini hatuandiki kwamba kinachokodishwa ni bastola au bunduki. Tunaandika ni amplifier. Ila hakuna shahidi. Ni jina la mkodishaji na mkodishwaji tu. Alikuwa naandika mimi fulani bini fulani, mkazi wa mahali fulani na mkodisha fulani bini fulani amplifier yangu kwa siku moja na kwa shilingi 300,000 tu. Kisha anaweka sahihi yake. Na mimi naandika mimi fulani bini fulani na kodi amplifier kwa siku moja kutoka kwa fulani bini fulani kwa shilingi 300,000 tu. Basi ilikuwa saa 3:45 nilikwenda hadi jirani na geti kubwa la nyumba ya yule jirani yangu. Pembeni palikuwa na maua mengi yaliyotengeneza umbo kama kichaka kidogo. Nilikaa chini kabisa nikiwa nimeweka ile soksi na bastola mfukoni. Pia nilikuwa na kipande cha nondo cha futi 1. Nilikuwa tayari kwa uvamizi yani. Mtaa wote ulikuwa kimya muda huo. Macho yangu yalikuwa hayatulii sehemu moja. Nilichojua ni kwamba katika uchunguzi wangu, mwanga wowote wa taa za gari utakuwa unatoka kwenye gari la jirani yangu akiwa narudi. Mpango wangu ulikuwa kwamba jirani yangu akishafika getini wakati akisubiria kufunguliwa, mimi naibuka hadi kwenye mlango wa dereva nikiwa nimeshavaa socks kichwani na kupasua kioo kwa nondo, kisha nimfyatulie risasi ya kumaliza kabisa. Na nilisema kama mlinzi angewahi kufungua geti kabla mimi sijalifikia gari getini, nilipanga kumaliza yeye mlinzi na risasi moja tu, ili kuepusha milio ya risasi isiyokuwa na sababu yoyote. Basi muda ulikwenda sana. Ilifika saa 5 kasorobo, jirani yangu alikuwa hajarudi bado. Hapa niseme jambo kidogo, sheria za kazi ya ujambazi ni kwamba unapokwenda kwenye tukio hutakiwi kuwa na kitu chochote mfukoni kinachoweza kuwa chanzo cha ushahidi wowote, labda pesa. Haitakiwi kuwa na kitambulisho chochote kile kinachoitwa kitambulisho. Haitakiwi kuwa na simu yoyote. Haitakiwi kuwa na karatasi yoyote yenye namba za simu ya mtu yeyote yule. Aidha, hutakiwi kuvaa nguo zenye rangi ya kuwaka sana. Wanasema zenye kukoza. Mfano za rangi ya njano, nyekundu sana, nyeupe sana au kijani ya mgomba. Nguo zinazofaa ni nyeusi au zenye rangi ya kupoa. Basi ghafla niliona kuna mwanga wa taa za gari zinakaribia. Plani yangu ilikuwa ile ile ya tangu mwanzo. Hakuna kilichobadilika. Na sikutakiwa kubadilisha plani yangu sehemu yoyote. Gari lilisimama getini kusubiri kufunguliwa. Na mimi nikaibuka. Bila kusitasita wala kupoteza muda nilinyanyua nondo yangu. Nikakipiga kwa nguvu kioo cha dirisha kikamwagika chote. Uso wangu wenye soksi ukakutana na uso wa jirani yangu. Nilitoa sauti nzito kumwambia nataka pesa.
huku mkono wangu wa kulia ambao ulishika bastola nikiwa nimeuelekezea yeye. Nilipoona geti linafunguliwa niligeuka. Nilimpa mgongo mlinzi. Jirani alitoa pesa kwenye drawer zikiwa ndani ya bahasha kubwa ya kaki. Kisha akanipa. Nilimpoka kisha nikainama chini na kuondoka kwa kukimbia. Nilikwenda kuingia ndani kwangu nikiwa nimeshavua soksi na bastola ikiwa mfukoni. Bahasha niliishika mkononi. Mke wangu alishalala, nilikaa sebleni kuzihesabu pesa. Zilikuwa shilingi milioni 7 tu. Nakumbuka kesho yake ilikuwa Jumapili, hivyo kwanza nilirudisha bastola, yani amplifier ya watu. Kisha nikaenda kanisani. Mke wangu alitangulia misa ya kwanza. Wakati wa matangazo, ibada ikienda kutamatika, mtumishi wa Mungu alisema, watu wenye sadaka ya shukrani wapite mbele ili watoe na waombe. Mimi nikawa miongoni mwa waliotoka. Katika milioni 7 nilizompora jirani yangu, nilinyofoa shilingi 700,000 kama fungu langu la 10. Mwisho kabisa mtumishi wa Mungu alisema, inabidi kanisa lianzishe ibada za alfajiri na maombi ya kufunga kwa mnyororo. Haya maombi ya kufunga kwa mnyororo yanakuwa hivi: kuna wanaoanza mfano saa 3 usiku, ikifika saa 4 wanamaliza, wanaanza wengine, ikifika saa 5 wanamaliza, wanaanza wengine pia, mpaka saa 10 alfajiri mnamaliza. Sasa mimi niliingia sehemu zote kwenye maombi ya kufunga kwa mnyororo na kushiriki ibada za alfajiri. Kwa kumaliza ibada kabisa, mtumishi akatangaza hitaji la kanisa akasema, jamani, jenereta la kanisa limeharibika. Nadhani kwa sababu ya uchakavu, maana ni la kitambo. Sasa mimi naona hakuna sababu ya kulitengeneza, maana limeshatengenezwa mara nyingi. Kwa hiyo naona tuanzishe harambee tununue jipya. Nilinyosha mkono ili niongee. Mtumishi wa Mungu akaniruhusu, nilisimama nikauliza, kwani jenereta hili letu hapa kanisani ni shilingi ngapi likiwa jipya? Shilingi milioni 2.5, alisema mtumishi wa Mungu. Nikatoa sauti ya majigambo nikasema, mimi nitatoa milioni 2.5 zote, hakuna haja ya harambee. Kanisa zima lilijaa shangwe na vigeregere. Watu walinipigia makofi huku wakisema be blessed, jenereta limepatikana jipya. Nilianza kupata umaarufu kanisani. Nilionekana ni mzee wa kanisa mwenye uwezo na mtoaji. Maana kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuhusu ibada sasa, kila asubuhi nilihakikisha sikosi ibada ya alfajiri. Kuanzia saa 12 hadi saa 1 asubuhi ndipo nilitoka kwenda kwenye mihangaiko yangu mingine, maana tayari nilishakuwa na miradi mingine huku nikiendelea kuwa jambazi. Siku nyingine nilinunua spika kubwa mbili za kanisani bila kuombwa, maana spika zilizokuwa zinatumika zilikuwa ndogo. Na baada ya kuzinunua nilizibeba kwenye gari langu nikampelekea mtumishi wa Mungu. Alifurahi sana. Tena alifurahi mno. Jumapili iliyofuata nakumbuka, baada ya ibada sasa kwenye matangazo, mtumishi wa Mungu alitangaza waziwazi, alisema, jamani, nimeuona mkono wa Bwana na mimi naona niwashirikishe mshirika mwenzetu ambaye ni mzee wa kanisa na mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama. Yaani mzee Malimbichi ametununulia spika za kanisa zile pale. Kanisa likalipuka kwa shangwe nyingine. Baadhi ya waumini walinifuata kunipa mkono wa hongera huku wakiniambia, Mungu akubariki sana. Pale ulipotoa aongeze mara 1000. Heshima yangu kanisani ilizidi kupanda na kupanda. Watu wakanizoea kwa jina la mzee wa kanisa Malimbichi. Wengine hata walikuwa hawajui asili ya jina lenyewe. Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.